Na mtazamaji, nikiachana na taarifa hiyo, leo ni siku ya Ijumaa, siku ya sheria na pia siasa, ambapo kama kawaida huwa tunakuwa na wachanganuzi katika studio zetu ambao wanatuelekeza kwa mengi tu zaidi kuhusiana na siasa za humu nchini na hata sheria. Wachanganuzi hao sio wengine bali ni Dan Muholi, bila kumsahau Mohamed Omoro, ambapo hii leo Mohamed Omoro anatuelezea tu mengi zaidi kuhusiana na mvutano wa E Citizen. Hivyo basi, pendekezo la serikali kwa wazazi wa shule za umma kulipa karo ya wanafunzi wao kupitia mtandao wa E Citizen limepokea upinzani kutoka kwa Wakenya na washikadau mbalimbali humu nchini. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro amekuwa wa hivi punde kupinga pendekezo hilo akisema umma haijahusishwa na hakuna mwelekeo mwafaka wa kufanikisha mfumo huo. Omoro amesema haya katika mahojiano ya moja kwa moja na mwanahabari wetu Brandford Namure mapema leo.
Mtazamaji, ndani ya mahojiano jioni ya leo tunakuwa tunazungumzia suala mzima la E Citizen. Baadhi ya wananchi wamejitokeza kulalamikia lile pendekezo la Wizara ya Elimu ya kwamba wazazi wote wakaweze kulipa karo ya wanafunzi wao kupitia mfumo mmoja wa E Citizen, lakini serikali inasema kwamba mfumo huu utakuwa unasaidia pakubwa kuweza kupunguza ufisadi pale shuleni. Tunaye Mohamed Omoro ndani ya studio zetu, atakuwa anajaribu tu kutuelezea suala hili lina manufaa gani kwa Wakenya, huku tukifahamika kwamba baadhi ya Wakenya wameweza kujitokeza na kukemea vikali swala lile wakisema kwamba ni la kuwakandamiza Wakenya zaidi. Kwa hivyo Mohamed Omoro, karibu tena ndani ya Magharibi Jioni.
Asante.
Na tukianza lile swala la E Citizen, labda kwa yule Mkenya ambaye haelewi E Citizen inamaanisha nini, unaweza kumsaidia tu kuweza kuelewa mfumo wa E Citizen una manufaa gani kwa Mkenya?
Unajua kitu cha kwanza ile swali ambalo lililetwa ya kwamba kabla nijibu swali lako, ule mfumo ambayo serikali imependekeza ya kwamba wanalipa pesa ama karo za shule kupitia kwa E Citizen. Ile ni kitu mimi naweza sema ni kwamba ni kama the government inajaribu kucentralize corruption, kwa sababu ukiangalia ukiyafanya malipo kuna yale mambo ambayo yanatendeka kupitia zile account za watu za E Citizen. Kwa mfano ukitaka kutafuta certificate of good conduct utapata ya kwamba that process is not effective kuanzia pale, na huwa inachukua mtu muda wa kama wiki moja wiki mbili kupata ile kitu kupata ile certificate ya good conduct. So ukichukua saizi ule mfumo wa useme ya kwamba karo ianze kulipiwa katika huo mfumo, number one, kutakuwa na delays za kulipa karo, kwa sababu ikifikia mahali ule mfumo unategemea sana mambo ya network, na iwapo uko katika eneo ambalo si mzuri ama ni eneo la nyumbani ambalo halina network mzuri, inamaanisha ya kwamba itakuchelewesha kulipa school fees. Au hakuna mwalimu atakuwa na nafasi ya kupeana explanation ya kwamba the reason why wanafunzi 30 wamelipa cash ni kuna wengine ambao wameleta mahindi na maharagwe. Hiyo ni la tatu. La nne, wakati hii pesa inaenda Nairobi, possibility ni kwamba hii pesa inaenda mahali pamoja. Kuna zile shule ambazo wazazi wanalipa karo nyingi kuliko ingine. Kwa mfano, mtoto wa Kibabii halipi karo sawia na mtoto wa Namachanja. So wakati zile pesa zinaenda kule Nairobi, utapata ya kwamba kutakuwa na inequalities in terms of distribution. So ukiangalia hili swala ni swala ambalo linataka lihusishe washikadau wote katika sekta ya elimu. Hili swala serikali imeamka nalo. Kisheria hili swala halijafanyiwa ile public participation jinsi sheria inavyohitajika. Serikali imeamka nalo na inalimbikizia wazazi kwa lazima. So hili ni swala ambalo kufikia saa hii lazima serikali ilirudishe nyuma, na I think walienda kotini, kuna watu ambao walienda mahakamani. So kama bado ili swala la kulipa karo kupitia account za E Citizen kama bado halijafanyiwa public participation, bado kuna shida.
Naam, ukifuatia hapo wakati wa kuelekea mahakamani, mahakama iliweza kusitisha utekelezaji wa swala lile, lakini ukirejelea pale mbeleni umesema kwamba hakutakuwa na usawa katika ugavi wa pesa.
Yes. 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 Yes.
Unapata kwamba serikali yenyewe pia Wakati ambapo inatoa mgao katika shule imeweza kuwa ikichelewesha pesa zile.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna uhakika gani kwamba ikianza kupeana karo kupitia E Citizen serikali haitachelewesha kulipa zile pesa?
Yes. Unajua kitu ambacho serikali inataka kufanya ni kuanza kutumia ile karo kwa miradi yao ya kiserikali, kwa sababu umeona mpaka kuna wakati mishahara za wafanyikazi wa umma zimecheleweshwa. Kwa sababu gani? Kenya, taifa letu huwa linachukua ushuru kila siku na ushuru mwingi in terms of trillions. Hauwezi kusema in terms of billions, I mean, hauwezi kusema ya kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inaweza chelewa kwa sababu ya kutokosa pesa. So ile kitu ambayo serikali inafanya, serikali imezindua miradi mingi, so wanataka kuanza kuchukua pesa ya karo ikuwe katika centralized account. Wanachukua, wanafanya miradi yao, alafu baadaye ndiyo pesa hiyo inarejeshwa katika shule. Na ukumbuke pia kuna wale wazazi ambao kufikia leo hawana ile akaunti ya E Citizen. Hawana. So inamaanisha ya kwamba wanataka kulazimisha wale wazazi. Hii ni njia ingine ya kutafuta ushuru. Wanataka kulazimisha wale wazazi kuanza tena kuenda kufungua hii account za E Citizen. Na unajua hiyo account, hizo account hazifunguliwi bure. So in other way the government is introducing new taxation kupitia kwa hili swala la I can assure you wazazi, a good number ya wazazi, hata mimi baba yangu labda na baba yako hana account ya E Citizen. Umekatwa pesa ya housing levy wewe kwa muda wa mwaka mmoja. Levy, mahali nyumba zinajengwa haujui. ICT hubs hazitaanza kuwekwa leo, zitawekwa kwa program, kwa sababu si rahisi tu kuzungumza. Bajeti lazima ipelekwe bungeni, na rais anasema waanze kuimplement hii mambo ya E Citizen immediately. So wewe utaanza kulipa pesa ukitafuta account ya E Citizen kabla uone hiyo ICT hub. What assurance is the government putting in place ya kwamba hiyo ICT hub italetwa, going by the history of this government? So hili ni swala ambalo lazima lihusishe washikadau wote, si swala la kufanyiwa mchezo. Na the biggest players ni education sector. Watu wa KNUT wahusishwe, watu wa KUPPET wahusishwe, representatives wa wale ECD teachers lazima wahusishwe. Si swala tu la kukuja na kusema ya kwamba ati wewe ni rais lazima hili lifanyike, haiwezekani. Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, hayo ndio maoni yake Mohamed Omoro, ambapo shida kubwa katika taifa la Kenya ni kwamba umma hauhusishwi katika masuala mengi ambayo yanatekelezwa. Rais William Ruto pamoja na serikali yake wanaamka na kusema kwamba tunataka kufanya hili, na kila mara tumezidi kuona serikali ikilazimisha miradi kadhaa kwa Wakenya, jambo ambalo kufikia sasa mahakama imekuwa ni mtetezi wa Wakenya. Acha tuone kama mahakama itazidi kuwatetea Wakenya zaidi. Kwa na usiku mwema.
Na mtazamaji, ni ruhusu mie tena nipumzike, lakini kwa mengi zaidi kuhusiana tuna sheria za humu nchini na hata siasa za humu nchini, ungana nao wachanganuzi wetu Mohamed Omoro na Dan Muholi kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Ijumaa katika runinga ya Magharibi na Sasa Radio kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 ya mchana, ili uweze kujua mengi tu zaidi kuhusiana na siasa za humu nchini na sheria. Na hivyo basi pia utakuwa unaruhusiwa kupiga simu ama kutuma ujumbe wako kuuliza swali ili uweze kujibiwa. Mie naenda tena katika mapumziko mafupi, nikirejea ni katika awamu yetu ya mwisho, awamu ya spoti.